Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo ni utofauti kati ya maisha na maisha. Maisha na maisha. Hilo ndio somo letu la leo, utofauti kati ya maisha na maisha. Basi duniani humu tunamoishi tuna aina mbili za maisha. Tuna aina mbili za maisha. Aina ya kwanza ni maisha ya kimwili ambayo katika lugha ya Kiingereza wanayaita physical life. Physical life. Maisha ya kimwili ambayo ni maisha ya kipindi. Maisha ya kimwili ni kipindi maisha ya kimwili ni kipindi cha muda ambacho mwanadamu, mti, mnyama, samaki na viumbe vingine wamepewa kuishi. Kama mwanadamu mfano amepewa kuishi, labda anaweza kapewa kuishi miaka 20, mwanadamu anaweza kapewa kuishi miaka 50, mwanadamu anaweza kapewa kuishi miaka 40, miaka 80, miaka 100. Lakini baada ya hapo Mungu anaweka alama, ikifikia miaka 100 tu hakuna kutambuka, ni lazima mwanadamu afe, kwa sababu ni muda ambao tumepangiliwa, ni miezi, ni miaka, ni masiku, ni masaa ambayo tumepewa tuishi hapa duniani, na baada ya miaka na baada ya muda turudi tena kule tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maisha ya kimwili kunatendeka mambo mengi ambayo yanatusumbua. Yanaweza yakawa kifo. Ndugu akifa sote tunaumia. Ndugu akifa tunalia. Baba akifa, mama, mke, mtoto tunahuzunika. Magonjwa yakitusumbua, magonjwa yakitusumbua, tunaona labda Mungu hayupo, labda Mungu hatusikilizi. Unaona, wakati wana wa Israeli walikuwa utumwani Babiloni, waliona labda Mungu hawasikilizi kwa shida za kuishi kwenye nchi ya utumwa. Wakalilia Mungu, wakaona Mungu labda asikii, lakini Mungu akasema, ninayajua mawazo mnayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani na furaha, na kuwapa ninyi tumaini la siku zenu za mwisho. Kwa hiyo maisha ya kimwili tunapoishi, kuwa tunaishi, kuna mambo kabisa yanakuja kuhuzunisha, kuna mambo yanakuja kututoa kwenye laini kwa ya kumwabudu Mungu. Kuna mambo ambayo yanatuona labda Mungu hayupo, kwa sababu tena katika tena maisha haya kuna mengine mambo yanafurahisha. Mshahara, kuongezewa mshahara kazini, mtu anafurahi kabisa, nimeongezwa title kazini, mtu anafurahi. Kuoa, kuolewa, kupata watoto, mtu anafurahi. Mambo mengine mengi kabisa yanajitokeza kwenye maisha yetu ambayo ni ya furaha. Nakumbuka wakati tunatoka hapa, tunatoka Afrika kuja hapa Australia, tuliambiliwa mmetoka. Tulitoka na familia nyingi pale, lakini wakati tunatoka tukawa na furaha eti tunaenda Ulaya. Tulipofika kwenye pale kwenye reception kule kwa Makere kule wapi kule kwenye makazi kule juu kwa UNHCR, majina yetu hayakuonekana kwenye orodha ya watu wa kwenda Ulaya. Tukarudishwa eti hawatujui. Mbona kwenye mabango na majina tumepewa na tumepigwa na masimu? Mbona tumepigwa masimu eti tumetoka? Kwenye mabango pale tumeona tumetoka. Kufika kwenye UNHCR wanatuambia sisi hatujulikani. Hii ni nini sasa? Wakati tukatoka kwenye furaha tukaingia kwenye huzuni, kuona wenzetu wanaingia kwenye magari, kwenye zile roli, wanaingizwa kwenye zile roli. Lakini ikafika jioni na ni asubuhi, kesho yake asubuhi sasa ukaja kagari kazuri tu, kakaja kakasema tunatafuta jina fulani, jina fulani, watu watatu wanahitajika kushuka Kigoma siku ya leo. Ili huzuni, yale mawazo ambayo yalikuwa yanatusumbua yakaondoka tena. Tukaingizwa kwenye kagari kadogo, tukasema sisi sasa ndio tumepata raha. Wenzetu wamepelekwa na vimaroli, sisi tumepelekwa na maiasi, kagari karaha, ambako hakuna vumbi, ambako hakuna fujo, ni mziki tu.
Unaona dereva mniziki, tukawa tunajisifu kwa sababu furaha tena imerudi. Kwa hiyo kwenye maisha ya kimwili kuna mambo ya shida ambayo yanatokea. Labda mwanadamu anadhani Mungu amuoni, Mungu amjui, Mungu amtambui. Magonjwa miaka 2 naumwa, naomba lakini Mungu anijibu. Lakini siku hiyo furaha ikija, maisha haya furaha ikija, mwanadamu anaanza kusema kumbe yale yote na hesabu ni bure. Unaanza kuwaza sasa furaha uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maisha ya kimwili. Maisha aina ya pili ya maisha ni maisha ya kiroho. Katika lugha ya Kiingereza yanaitwa maisha, yanaitwa spiritual life, na eneo hili imejigawa mara mbili. Kwenye spiritual life yanajigawa mara mbili. A, yani number one, maisha ya kidini ambayo ni religious life katika lugha ya Kiingereza, maisha ya kidini ambayo ni religious life katika lugha ya Kiingereza. Sasa Waingereza walijua sana kutofautisha hapa katika religious life, wao wakaweka re inayomaanisha again, tena katika lugha ya Kiswahili, religion inayomaanisha kukutana. Kwa hiyo katika maisha ya kimwili ya kidini ni maisha ya watu kukutana ili kumsifu, kumwabudu Mungu wa pekee. Pia watu wanaweza kukutana katika maisha ya kidini wakimsifu shetani, wakikutana huku wanafanya vya kwao ambavyo haviambatani na Mungu. Lakini kwetu sisi tunaokutana ili kumsifu Yesu Kristo, ni maisha yetu ya kidini ya kulisifu jina Yesu Kristo, ya kulinua jina Yesu Kristo, ya kumpatia utukufu aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa B, yani namba 2 ya aina ya maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho ama katika lugha ya Kiingereza wanayaita spiritual life, tena hivyo hivyo, ambayo ni tofauti sasa religious life. Spiritual life ambayo inaitwa maisha ya kiroho, inayo maisha ya kiroho ni maisha ya umilele ambayo yanaanza siku ile unapompokea Yesu Kristo na kuishi kama vile neno lake linavyosema. Kifo katika maisha ya kiroho, kifo kimekoma, hakuna kifo huko. Kwa hiyo katika maisha ya kidini watu wengi wanakuja kanisani wakizani wanamwabudu Mungu, lakini kwa matendo yao hayapo kabisa. Hawajakubali Yesu Kristo, hawajalitii, hawajalikiri neno la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo kuwa ni jina tukufu, kuwa ni jina linalostahiliwa kupewa sifa na heshima. Lakini kila siku tunakuja ndani ya kanisa kama dini, tuna densi, tunatoa salamu kwa Bikira Maria, tunainua yule Muhamadi, tunafanya vingine, lakini bado ni maisha ya kidini, hatujamwamini Yesu Kristo. Tunaweza tukaja tukadensi katika maisha ya kidini, religious life, tukapiga muziki, tukacheza kama Daudi, tukatembea ndani ya kanisa tukiruka huko na kule, tukizunguka zunguka, lakini bado tungali kwenye religious life, maisha ya kidini ambako kuna mchanganyiko ya wanaokiri jina la Yesu Kristo, wanaamini kabisa, na wengine wanaenda huko kwa sababu tena tutapiga muziki ule, kwa sababu tena nionekane navaa mavazi yale mavazi mapya, kwa sababu ya nionekane mimi najua kujipamba kuzidi wengine. Na katika maisha hayo utakuta kanisa nyingi ambazo zinaishi maisha hayo. Mtu hawezi akaja kwenye kanisa na nguo aliyovaa last week. Atasema mimi ni hii nguo nilivaa last week, nikienda na hii nguo kanisani watanionaje? Huyu bado angali kwenye maisha ya kidini. Mimi nikienda kanisani nataka nitoe kushinda mtu mwingine. Huyu bado angali kwenye kanisa la kidini, maisha ya kidini, ajawa katika maisha ya kiroho ya kuliamini jina la Yesu Kristo. Lakini kwa wale wanaoishi maisha ya kiroho, wanaolitii neno la Yesu Kristo, hata kama akija na koti moja kila Sunday, hakuna shida. Kwani shida iko wapi? Hata kama akija na kitenge kimoja, hakuna shida. Hata kama akija na gari ile ile miaka 20, hakuna shida.
Kwa Mungu huko hakuna shida ya kuangalia umevaa nini, umefanya nini, hakuna hivyo, lakini neno la Yesu Kristo liwe ndani yetu. Hakuna ubishi wa kusema kama ile competition ya kusema nilionekana vazi hili siwezi kaenda na hili. Hizo ni maisha, hayo ni maisha ya kidini. Lakini maisha ya kimwili ya kiroho ambayo Mungu anataka sisi tuishi ni maisha yanayo ya umilele, na maisha ya umilele hayo yanaanza siku ile unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, na tena na kuanza kuishi kama vile neno la Bwana la Yesu Kristo linavyotaka wewe kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno la Mungu likituambia tuache wigi, uishi hivyo. Kama neno la Mungu linakuambia uache umalaya, uache umalaya kweli. Kama neno la Mungu linakuambia uache kuteta, kucheka wachungaji, acha kabisa, usiwe katika dini. Katika dini ndipo wanacheka wachungaji, katika dini ndipo wanateta wachungaji, katika dini ndipo wanafanya mambo mengi ambayo hayamfurahishi Mungu. Lakini katika roho, mtu aliyekubali Yesu Kristo anamwonea mtu mwingine huruma, anamwombea mtu mwingine, ama anapigia mtu mwingine simu pale anapoona mambo yaende vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maisha haya yana njia mbili. Maisha ya kiroho yana njia zake mbili. Njia ya kwanza ni njia ya kwanza ni njia iendayo uzimani. Njia ya pili ni njia iendayo upotevuni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusome katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 7, Mathayo 7 mstari wake wa 13 hadi 14 unasema hivi: Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Katika njia maisha yetu, kumbe kuna njia ambazo tunaishi. Unaweza ukawa kwenye dunia hii ukazani uko Mkristo, ukazani uko Mkristo, kumbe unaishi kwenye njia tofauti na vile Mungu anavyosema. Sasa mlango ni mpana na njia yake ni pana inayosonga upotevuni. Ili tuanze kuishi, tuanze kuingia nyumbani, tunaanza na njia. Tukitoka hapa hivi tunaanza na njia, ndio tunafika nyumbani kwetu, tunaingia ndani ya nyumba, tunakaa ndani ya nyumba, tunaishi. Lakini Biblia inasema tunaanza kwenye mlango, kisha tunaanza kwenye njia na kufika kwenye upotevuni. Tukifika kwenye mlango na kufika kwenye upotevuni. Kwa hiyo tunaanza kwenye mlango, unaingia kwenye mlango. Baada ya mlango unaanza kutembea katika njia pana. Baada ya kutembea katika njia pana, unaanza kuingia upotevuni. Mlango pana ni maisha, ni namna, ni tabia za anasa zote zile ambazo wanadamu wanazipenda hapa duniani. Walio wengi duniani wanapenda kuishi wanavyotaka, wanataka kuvaa wanavyotaka, wanataka kuongea wanavyotaka, wanataka kunani kuhubiriwa wanavyotaka, wanataka kutembea kwa jinsi vile wanavyotaka, sio kama vile Mungu anavyotaka. Na kwa sababu ni wengi ndio wanaotaka kuishi na kutenda yale wanayotaka. Ita ikaoge badi. Na kwa sababu ni wengi wanataka kuishi vile wanavyotaka, wanatamani kufanya matendo ya kidunia, wanatamani kufanya uasherati, wanatamani kusema uongo, wanatamani kuiba, kuuana, kuloga. Tukiangalia wachawi ni wengi kuzidi hata walokole, watu wanaokoka. Wachawi ni wengi. Sasa kwa sababu ni wengi wanaotamani ma makeup, kwa sababu ni wengi wanaotamani kuloga, kwa sababu ni wengi wanaofanya ushoga, kwa sababu ni wengi wanaofanya usagaji, kwa sababu ni wengi wanaofanya matendo ya kidunia, yanafanya mlango ambao ni dunia uwe pana kwa kuwavuta, kwa kuwaingiza.
Na wanapokuwa wanaingia kwenye mlango, wanaanza kutembea na njia yao imekuwa pana, kwa maana ni wengi wanaoenda huko, na mwisho wao ni kupotea. Ndio maana Biblia sasa ikatuambia tujitahidi tusiwe kama wale watu ambao hawaendi tena kanisani, tusiwe tena kama wale watu ambao hawajui Yesu Kristo. Sisi tunaotaka kwenda mbinguni tujitahidi kuingia katika mlango mwembamba. Mlango mwembamba unakuja na masharti ambayo yanafanya mwanadamu akimbie. Mlango mwembamba unakataza mwanadamu kuishi kwa matakwa yake, bali kuishi kwa matakwa ya yule aliyemuumba. Muumba Mungu wetu anakuambia mwanamke, ili uweze kuingia katika mlango mwembamba na kuishi katika kutembea katika njia nyembamba, achana na makeup, achana na wizi, achana na ushoga, achana na umbea, achana na usagaji, nawe utakuwa mwana wa Mungu. Kwa sababu mwanadamu anataka anakimbia. Sitaki hivyo. Unanihubiri nini? Unaniambia nini? Mlango unabaki kuwa mwembamba. Lakini kwa wale wanaotaka kwenda mbinguni, ni lazima tuachane na maisha ya kidunia, tamaa za kidunia. Watu wakipenda dunia, Biblia inasema kumpenda Mungu, kumfurahisha Mungu hatuwezi. Biblia ikasema, Yesu wakati anafundisha anasema hamwezi mkawapenda wa bwana wawili, labda ukampenda huyo na kumchukia huyo, labda ukamchukia yule na kumwacha yule. Hamwezi mkapenda dunia ana mali. Lakini wapenda dunia walikuwapo, wapenda mali walikuwapo na wakakasirika, ambao ni Wafarisayo. Nao wakasema, wakaanza kumdhihaki Yesu Kristo, wakaanza kumcheka Yesu Kristo. Yesu anawaambia mtu akipenda dunia hawezi akatumikia Mungu. Mtu akipenda pesa hawezi akatumikia Mungu. Kwanza Mungu, Mafarisayo akakasirika, wakasema huyu ni mwenda wazimu, huyu ni nani? Huyu ni nani? Yesu akajua nia zao, maneno, mazungumzo yao, akawaambia ninyi nanyi ndiyo naowatia wakuu katika watu, lakini Mungu wa mbinguni anajua mioyo yenu, yani baba yake Yesu. Baba anajua mioyo yenu ya kwamba kilichotukuka machoni pa wanadamu ni nini? Ni kilichotukuka machoni pa wanadamu ni chukizo machoni pa Mungu. Kama makeup inatukuka machoni pa Mungu, kwa wanadamu, watu wengi wanakishabikia makeup, watu wengi wanashabikia kuangalia mavideo ya ngono online, watu wengi wanashabikia kusema uongo, watu wengi wanashabikia kuvaa la kawaida na kuonyesha makalio wazi, kuonyesha mapaja, kutokwa kwenye vitofu na kuviacha wazi, kutokwa kwenye ulimi na kufanya mambo mengine, kubadilisha rangi, kuweka wigi na kuweka marasta, vinajitukuka, vinasifika machoni pa wanadamu. Na chochote kilichosikika, kilichotukuka machoni pa wanadamu, tujue ni machukizo kwa Mungu. Makeup ni machukizo kwa Mungu. Wizi ni machukizo kwa Mungu. Vingine ni machukizo kwa Mungu. Chochote kinachojitukuza hapa duniani, akiwa mwanadamu, ujue huyu hana Mungu. Mungu anataka sisi tumuinue. Kama ni pesa wanadamu wanazipenda sana, ujue kupenda pesa, ukizipenda kwa sababu ni chukizo kwa Mungu, Mungu hayuko huko. Mafarisayo wakakasirika, lakini kwa vile walivyokuwa wanajiinua na tabia zao mbovu, Mungu alikuwa anawachukia. Lakini bado wanajiita ni Wakristo, bado wanamuita, wanajiita ni watoto wa Abrahamu watenda mbinguni, bado wanajiita wao ni Waisraeli, lakini ni machukizo kwa Mungu. Na sisi tusipoacha njia za nani, tabia za kidunia, tutakuwa ndani ya kanisa lakini tunaishi kwenye mlango mpana. Tutakuwa ndani ya kanisa lakini tunatembea kwenye njia mpana, alafu mwisho wa siku tunapotea. Mbinguni hatuingii kabisa. Mbinguni tunachika, Mungu hatupendi, Mungu tumekuwa chukizo machoni pake. Lakini tukijitahidi kuachana na tamaa za dunia na kuishi kama vile Mungu Yesu Kristo anavyotaka sisi kuishi kama Wakristo, basi tuachane na makeup, tuachane na umbea, tuachane na wizi, tuachane na umalaya, tuachane na ushoga, tuachane na lolote lile linalotufanya sisi tusiwezi kufika mbinguni. Ili sasa hapo tukiwa hivyo, tunajitahidi na tunaanza kuishi kwenye mlango mwembamba. Na tukishaanza kuishi kwenye mlango mwembamba, tunakuwa kwenye njia nyembamba ambayo inatupeleka uzimani. Uzimani ni mbinguni, ambako Mungu anahitaji kila roho iliyokuwa hapa duniani ipate kusimama, ipate kuwa na kweli, ili twende tumuone. Mungu afurahi kwa kufa kwa mwenye haki, kwa mwenye dhambi. Anachukia kabisa, kwa maana anajua mwenye dhambi ana.
Anaenda kuzimu, anaenda kuumia. Mungu naye anaumia kupotoka kwa mtu. Na vitu vinavyotutoa kwa Mungu, na vitu vinavyotutoa kwa Mungu ni hivi ambavyo tumetoka kuvisema. Na hivyo ndivyo milango, na hivyo vinavyofanya mlango wa kuzimu kuwa kubwa kuliko mlango wa mbinguni. Watu wanataka kuishi kidunia na hata kama wako kanisani. Watu wanataka kuishi kidunia na hata kama ni wachungaji. Watu wanataka kuweka tatu. Watu wanataka kufanya mambo mengine ya kidunia, waweke sifa nzuri kwa watu, lakini kwa Mungu hawapo. Lakini sisi tunaotaka kwenda mbinguni, tuweke sifa nzuri kwa Mungu, tujenge uhusiano wetu na Mungu, tuwe na umoja na upendo katika kanisa, ndipo Mungu atajionekana, ndipo Mungu atashuka. Akiona sisi tunatembea katika mlango mwembamba, akiona sisi tunajitahidi kila siku kugeuka na kutafuta mlango mwembamba, akiona tunatembea katika njia nyembamba inayotusonga kwenye uzima, Yesu atatukaribisha, hata tuache. Anasema, tazama niko mlangoni na noke na gonga mlango, yeyote atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, nami nitaingia. Kwa hiyo ukiachana na mambo ya kidunia na kuja kusema Yesu, nilikuwa kwenye mlango mwembamba mpana na njia mwepana inayonisonga uzimani upotevuni, nachoka, sitaenda huku kwa dhambi zangu. Nakiri dhambi zangu, nataka nitumikie Yesu Kristo. Nataka uwe wa kwangu, uwe baba yangu, uwe muumba wangu, uwe mchungaji wangu, uwe rafiki yangu. Yesu bado yuko mlangoni, ananoki kwa wale bado wangali wanafunga mlango. Kufunga mlango kwako kwa Yesu asiingii ni tamaa za dunia unazozitaka, ni maisha ya kidunia unayotaka, ni dhambi unazozitaka. Na kufungua mlango ni kukataa yale ya dunia, kusema mimi sitaki huku tena, nataka niende mbinguni, na nakaribisha Yesu Kristo kwenye maisha yangu, naye Yesu mlangoni ataingia rohoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kitabu cha Galatia tuone Wagalatia anatuambia mambo mengi naye kuhusu Wagalatia 5:16 hadi 18 anasema hivi. Wagalatia 5:16 hadi 18 akasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Akasema basi nasema enendeni katika Roho na wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili zinakuja kudanganyisha, zinatuambia fanya hiki, fanya kile, lakini mwisho wa siku tunabaki ndani ya kanisa lakini hatuna roho. Tunabaki na muziki ndani ya kanisa, tunabaki na suruali zetu ndani ya kanisa, tunabaki na makeup zetu ndani ya kanisa, tunabaki na umbea wetu ndani ya kanisa, tunabaki na uongo na kupigana kwetu ndani ya kanisa, lakini roho hayupo ndani yetu tena. Sasa tukasema, akasema tujitahidi na sisi kuongozwa na Roho. Mtu anayeongozwa na Roho na lazima utaonekana upendo. Kanisa linaloongozwa na Roho ni lazima kutaonekana umoja. Kanisa linaloongozwa na Roho au mwanadamu anayeongozwa na Roho ataonekana huruma ndani yake, ataonekana kukataa yale ya dunia ambayo ni ya mwili. Akasema katika mstari wa 17 akasema, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiongozwa na Roho hatuko chini ya sheria. Mwili kila siku unapigana na roho. Unapotamani acha niokoke mchungaji, nataka nitumikie Mungu, niacha hiki, mwili unakwambia utaacha hiki. Kwa nini uache hiki? Mbona fulani anafanya hivi? Mbona mama pasta anafanya hivi? Katika wokovu usiangalie mama pasta anavaa vipi. Mama pasta ni mama pasta, sio Mungu. Pasta ni pasta, sio Mungu. Kinachowasumbua watu ni kufuata matendo ya pasta. Pasta anavaa kisela, mbona sisi tuvaa kisela? Mbona pasta anavaa vile? Pasta atahukumiwa kipasta pasta, na wewe utahukumiwa kivyako. Mama pasta atahukumiwa kimama pasta kwa tabia zake, lakini kwa sababu unajitetea, unatembea, unataka roho yako ipone katika hukumu ya Mungu, basi kataa mwili, jitahidi kuongozwa na Roho.
Ishi kwa maisha ya rohoni, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa vifungo, toa sadaka na uaminifu, toa zaka na uaminifu, saidia yatima wajane, chapa kazi ya Mungu bila kusukumwa, ndipo unaanza kumtumikia Mungu kwa roho. Lakini unaweza ukaja kanisani ukavaa kasuruali kako, ukapigana, ukafanya malaya, ukafanya umbea, bado ungali unaongozwa na mwili, bado umeshashindwa na mwili. Lakini roho akishinda mwili, lazima yataonekana matunda ya rohoni. Mwili ukiongoza mtu, lazima kutaonekana matunda ya mwilini. Na Biblia ikatuambia tukiongozwa na mwili tutakuwa chini ya sheria. Mtu aliyekuwa chini ya sheria yuko chini ya laana ya Mungu, yuko chini ya hukumu ya Mungu. Huyo akifa leo, kuzimu inampokea. Mashetani wanaokuambia weka makeup wanakupokea. Mashetani wanaokuambia fanya uza mwili wako watakupokea. Mashetani wanaokupatia tamaa na lasti zote za mwili watakuwa ndo watu wa kukuoji na kukuhukumu wa kukutupa kwenye mji ule wa wafu wa kuzimu ambao umejengwa kwa moto. Lakini tukiendana na Roho hatuko chini ya sheria. Ndio Biblia inasema tukiendana na Roho, tukiongozwa na Roho, tukifunikwa na Roho, tutakuwa watu wa kutenda matunda ya rohoni, tutakuwa watu wa kuongozwa na mambo ya rohoni, na sio tena kuishi maisha yale ya mlango mpana ambako ni dunia, bali tutakuwa kwenye lango mwembamba ambao ni kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mstari wa 19, akasema hivi, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo matendo ya mwili, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Unaona? Hawataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukarithi ufalme wa Mungu kama ni mbea. Huwezi ukarithi ufalme wa Mungu kama ni msharati. Huwezi ukarithi ufalme wa Mungu unaficha mke wako mshahara, mume wako mshahara. Huwezi ukarithi ufalme wa Mungu kama ni muongo, mvivu, mtu asiyekuwa na kiasi, unakula kupita kiasi, unataka kila kitu kimiliki, unataka kila kitu uwe nacho, tamaa, usuda, wivu, ulevi, mambo mengi yayo ni matunda ya mwili, na mtu anakuwa nayo mambo akishashindwa wakati amemilikiwa na mwili. Na akishamilikiwa na mwili, mambo yote ambayo tumetoka kuyasoma yatakuwa yanaonekana kwake, naye yatakuwa kizuizi cha yeye kuingia mbinguni. Atabaki kuwa ndani ya kanisa, lakini mwisho wa siku anaingia kuzimu na kufuata baba yake Shetani. Sasa 22 akasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu mwema, fadhili, uaminifu, upole wa kiasi. Juu ya mambo hayo, ya mambo kama hayo hakuna sheria. Tukiwa kanisa ambalo linajengwa sasa kwa upendo, tukiwa Wakristo wanajengwa kwa amani, tukiwa Wakristo tunajengwa na upole wa kiasi, sio nipige tu mpole huyo, nipige mimi ni Kristo. Upole uwe na kiasi, ukizidisha tena ni dhambi. Na mambo yote haya ambayo anasema kama tunda la Roho, tukiwa nayo sisi kama ndani ya kanisa, kwenye mafamilia, kwenye makazini, hatuko chini ya sheria kwenye maisha yetu, tuko huru na njia yetu ni nyembamba, tutasonga uzimani. Tuko huru na mlango wetu ni mwembamba, tutasonga uzimani. Ndipo huko tutakwenda kuona wengine ambao walitutangulia Wakristo wenzetu. Maelfu ya miaka na milioni ya miaka ilishapita, kuna Wakristo walio tayari wako mbinguni. Na wewe ukiishi kwa maisha haya, kwa kuacha mambo ya kidunia, kwa kuacha tamaa za mwili na kuongozwa na Mbinguni unaingia unapiga kelele tu. Unakuwa hivyo. Ni furaha wakati unakufa mtu anayemwamini Yesu Kristo. Wakati mtu anakufa anamwamini Yesu Kristo na anatembea kwa njia ya Yesu Kristo, haogopi kufa. Kuna wengine wanaambiliwa utakufa kesho. Kuna wengine wanaambiliwa utakufa baada ya wiki. Kuna wengine wanaambiliwa siku zako zimefika, jiandae, jitayarishe, kwa sababu ameishi na Mungu sawasawa, ametembea na Mungu sawasawa, amekuwa na tunda la Roho ambalo katika hayo hakuna sheria inayozuia wewe kuingia mbinguni. Lakini tukiwa wakuja duni kanisani na kuishi kama tunavyotaka, kuhubiriwa tunavyotaka, kutembea njia tunazotaka, tutakuwa tuko kanisani tukaishie tuko nani, tukaishie kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Sasa sikiliza hapa uone. Katika kitabu cha Yeremia, watu wengi wanataka kufanyiwa yale na kutabiriwa yale wanayofanya wakati wao bado ni watenda maovu. Kitabu cha Yeremia. Yeremia 23 mstari wa 11 hadi 23. Akasema hivi. Yeremia 23:11 akasema, maana nabii na kuhani wote wawili wanakufuru, na katika nyumba yangu nimeuona uovu wao, asema Bwana. Kwa ajili ya hayo njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuanguka hapo. Kwa maana nitaleta uovu juu yao na mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana. Ni Yeremia 23 mstari wa 11 hadi 23. Tena narudilia. Nisome. Maana nabii na kuhani wote wawili wanakufuru, na katika nyumba yangu nimeuona uovu wao, asema Bwana. Kwa ajili ya hayo, makufuru ya manabii, kwa ajili ya hayo njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani, watatelemshwa na kuanguka hapo. Kwa maana nitaleta uovu juu yao na mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana. Katika manabii, nabii amekufuru. Mtu akiwa anakufuru, unasema yale yaliyokuwa tofauti na Mungu. Unakufuru neno la Mungu, jina la Yesu Kristo, kutangaza kulifanya tofauti na vile lilivyo. Makuhani nao wakaonekana wamekufuru, wakuhani, manabii, wachungaji wamekufuru. Na kwa sababu ya hivyo Mungu anasema atateta na watu kama hao. Manabii wa Afrika, manabii wachungaji wa Ulaya, wachungaji wa popote, Mungu anasema atateta kwa njia yao, ataweka utelezi. Kwa sababu nyumba ya Mungu, manabii, makuhani wameingiza uovu. Nyumba ya Mungu leo ni kanisa lake, ambako watu wale ambao wanastahili kukemea uovu unaokuja ndani ya nyumba ya Mungu, kukemea uovu unaoonekana kanisani, wao hawasemi. Wanawaambia watu hakuna shida, wanawaambia watu njoni. Lakini Mungu anapoangalia kanisa, Mungu anapoangalia mioyo ya wanaokuwa ndani ya kanisa, kuna makufuru yanayotokana kwa watu wanaosimamia kanisa. Kuna makufuru ya wakuhani, kuna makufuru kwa manabii. Na Mungu akasema njia yao ataleta uovu juu yao, njia zao zitakuwa njia za kutelemshwa, za kuteleza, kutelemshwa katika shimo ambako ni kuzimu. Tunapokuwa tuko wachungaji, tuko waimbaji, tuko waumini, tuko nani ndani ya kanisa, jukumu letu ni kuhakikisha tunaondoa miungu. Mungu sasa anasema ameuona uovu katika kanisa lake. Makuhani wamekufuru, manabii wamekufuru. Ndani ya kanisa lake kuna uovu, na kwa sababu ya kufuru ya manabii na wachungaji na wakuhani ambao ni wakuhani wetu, Mungu anasema ataleta uovu juu yao. Kwa njia yao haitakuwa njia ile ya nyembamba ya kwenda kwenye uzimani, kutakuwa utelezi. Kwa sababu kuna maovu wanaoyaruhusu kuingia kanisani, kuna maovu wanayoyaruhusu kuingia ndani ya nyumba ya Mungu. Njia yao haitakuwa ile ya mlango mwembamba, itakuwa mlango mpana kwenye giza.
Kwa sababu kuna makufuru aliyoyaleta ndani ya nyumba ya Mungu. Tukiwa ndani ya nyumba hili ni kanisa la Mungu, sio eti ni mama yangu. Hubiri hivyo hivyo, mama naye anahitajika kuokoka, sio eti ni ndugu yangu, ni mke wangu. Hubiri hivyo hivyo, mke wako, ndugu yako naye anahitajika kuokoka. Mungu ana haja ya nafsi yake, kwa sababu manabii wanataka pesa, manabii wanataka vitu vingine, wanaleta makufuru katika nyumba ya Mungu, na kuna njia yao imeshaandaliwa yenye giza na utelezi, kushuka katika shimo la nje. Acha tushuke. Akasema mstari wa 13, nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria walitabiri kwa Baali, wakakosesha watu wangu Israeli. Katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana, ufanya zinaa, huenda katika maneno ya uongo, utie nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuacha uovu wake. Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora. Mungu akaangalia manabii, kukawa manabii wa Samaria wanatoa manabii wao kwa Mungu Baali, manabii wa Ahabu, ambaye Ahabu alioa mke wa mfalme huko anaitwa Efod, kama ndo Efod. Alipomwoa mke wa Ahabu akaja na miungu ya kwao. Manabii wote 400 ya manabii wakawa wanatoa unabii kwa Baali. Tabia wa Samaria yakaishi yakawa tabia ya uchawi, wakaliasi neno la Mungu. Mungu akatoa jicho lake kutoka Samaria akaingia Yerusalemu, akakuta manabii wa Yerusalemu nao wana chukizo sana. Chukizo la kwanza, wamefanya uzinaa ndani ya nyumba ya Mungu, uzinzi ndani ya taifa la Israeli, umalaya, ushoga, mambo yasiyoeleweka. Mungu akayaona. Mungu akaona jambo lingine, kuna uongo ndani yao. Mungu akaona jambo lingine, manabii hao wanapatia mtu anayotenda makosa, wanatia mkono na kumfanyia na kama vile ongera kushabikia dhambi. Hata kama wakifanya dhambi, wakifanya hivi, watu wanabii wasemi, makuhani hawasemi, wachungaji hawasemi dhambi inapotokea. Wanawaacha watu kwa tabia mbovu, kwa maisha machafu, ikawa inazuia watu waliokuwa ndani ya kanisa, watu wanaoitwa urithi wa Mungu wa Israeli, wakashindwa kugeuka, kuacha njia mbovu zao, kufuata Mungu. Watu wakawa waokoke. Mungu akawalinganisha kwao kama Sodoma na Gomora kwa maisha walioyaishi. Sodoma na Gomora, ushenzi na ujinga wa ndoa ya jinsia moja ndio furaha yao. Mwanamke hakuwa na swaga katika Sodoma na Gomora, mwanamume yakawa Yerusalemu, na yako ndani ya kanisa hadi leo. Washoga wako ndani ya kanisa na wanajiita ni wachungaji, wanajiita wasagaji wa pasta, walesbiani na magei wa pasta, wanafanya maovu, wanaziacha kondoo za Mungu. Hakuna kukemea dhambi, hata wakitenda dhambi wa kondoo, hata wakitenda dhambi hakuna tena kuambia hilo ni dhambi. Ah, mwanangu, Mungu anakujua. Wanapatia nguvu wanaotenda dhambi, hawakemei kwa makosa hayo wanaofanya manabii, kwa makosa hayo wanaofanya wachungaji, yanazuia watu wengine kugeuka na kuanza kutumikia Mungu wa kweli. Wale ambao bado hawajaokoka wanaangalia tabia za duniani ziko ndani ya kanisa, wanaangalia umbea na ushoga huko ndani ya kanisa, wanaangalia usagaji huko ndani ya kanisa, wanaangalia kupigana liko ndani ya kanisa. Kwa nini niende kanisani? Wanafunga watu kwa maisha yasiyofaa. Watu hawataki kuokoka tena. Waliokuwa ndani ya kanisa wako ndani ya kanisa, lakini hawaokoki. Mungu anawaona ni Sodoma, Mungu anaona ni Gomora. Lazima watu wageuke, lazima watu waanze kutubu, kuleta toba ndani ya makanisa, kwa sababu Mungu ameacha kanisa, Mungu ameacha kondoo zake, kwa sababu makosa yanayoanzishwa na wanaoiongoza kanisa. Walianza kukufuru, walianza kutoa unabii kwa Baali, ushibea, ushoga ukaonekana kwa watu. Lazima watu watoe toba, toba, toba ionekane katika kanisa, toba ionekane kwa waumini, watu wageuke, tusiishi kwenye njia pana, kwenye lango mwembamba, kwenye lango mpana, huko tukisema tutaenda mbinguni. Unaishi kidunia ndani ya kanisa, unaishi kuiba ndani ya kanisa, Kufanya ushoga au malaya usiofaa ndani ya kanisa, kukufuru kwa jina la Yesu Kristo ndani ya kanisa, unabii kwa bahari ndani ya kanisa, mauongo ndani ya kanisa, unazuia wengine wanaofanya dhambi, unawapatia hongera, unazuia wengine wasiokoke, lakini bado unapata kwenda mbinguni. Uko kwenye mlango mpana na njia pana. Mwisho wa siku kuna utelezi, kuna giza, kuna moto. Akatuambia tena 16, Bwana wa majeshi akasema, 16, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, kuwafundisha ubatili, unena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. 17, daima uambie wao wanao nizarau, Bwana asema mtakuwa na amani. Nao uambie kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, utapatwa na ubaya wowote. Unaona tabia ya manabii? Mungu sasa ila tuonye sisi kanisa, sisi tunaotaka kwenda mbinguni, akatuambia tutoke kuishi katika mpiko kwa samani, tutoke kuishi katika kusikiliza manabii hao, tutoke kuishi katika kutembea kwa njia zao za manabii, kwa maana wanawafundisha ubatili. Leta pesa utakwenda Ulaya, utabarikiwa mtoto wa Mungu, utaolewa kesho. Naona nimeangalia katika familia yenu kuna mtu ameanza na jina la afu wewe unasema Andrew, huyo ndiye anayekuloga. Huu ni ubatili. Hawafundishi chochote kinachoweza kugeuza roho za watu. Leta mafanikio, leta hiki utafanikiwa, nenda huku utafanikiwa, leta kucha, leta nywele, leta picha. Ndio kazi ya manabii. Na Mungu akasema msiwasikilize, kwa maana wanawafundisha ubatili. Na maneno wanayoyafundisha sio eti yanatoka kwa Mungu. No, wanaandika. Wanaketi down baada ya ibada, wanakaa kesho au ni Sunday tu, niseme nini ili watu watoe sana? Niseme nini ili watu waogope waje kwangu wanisifu? Na wengine wanatoa kwa sifa zao, wanazitoa kwa shetani. Sasa Mungu asema siku ya leo tuachane kufuatilia manabii. Watu wamejaa na ujinga. Ujinga wa watu ni huu. Mtu anakesha kwenye makanisa, mtu mmoja yuko na wachungaji 20, mtu mmoja yuko na wanabii 10. Anatoka hapa ananunua kasabuni kaupako, anaenda. Anatoka hapa ananunua pale, ananunua nguo ya ndani ya upako. Anatoka pale ananunua keki ya upako. Anatoka pale ananunua mafuta ya upako. Anatoka kwa nabii mwingine na mchungaji mwingine maji ya upako, chumvi ya upako. Mwisho wa siku anaambilia njoo uchi kanisani, uoge hapa tusafishe na tusafishe mtu, tusafishe nyota. Wanawake wanakuja uchi kanisani, wanahoga uchi mbele za watu. Upatili ambao ni upuuzi ambao haujatokana na Mungu. Ndio maana Mungu anasema siku ya leo tuachane na watu kama hao. Sijasema hakuna manabii wa Mungu, lakini walio wengi Mungu anasema hawa wa uongo, manabii wa uongo wanaotufundisha ubatili. Sasa kosa lingine wanaolifanya, wanaambia watu wanaolidharau neno la Mungu, wanaotusi jina la Yesu Kristo, eti mtakuwa na amani. Hakuna amani kwa mtu asiyemjua Mungu. Kuna hukumu inayofuata. Eti hamtapatwa na baya lolote. Watu wanaoishi kwa ukaidi, kwa kufuata njia za mioyo yao, sio kuishi neno la Mungu. Lakini nabii, mchungaji anataka pesa, anawaambia hamtapatwa na shida lolote. Lazima watu wageuke, watu watumie akili kuwatambua hao, japokuwa si rahisi, lakini Biblia inatuambia kwa matunda yao, kwa mafundisho yao tutawaelewa hawa si wa kweli na hawa ni wa kweli. Wengi wanaishi kwenye mlango mpana, wengi wanaishi kwenye njia kubwa, lakini wakiexpect tutaenda mbinguni. Nabii ameshasema tutaenda mbinguni. Nabii ana eneo ya kukupeleka mbinguni kama hakufundishi neno linaloweza kukupeleka mbinguni. Mimi sina mbingu. Hata nikisimama hapa nianze kuhubiri maneno yangu, hutapatwa na baya lolote, hutapatwa na shida yoyote. Amani tu, tutafanikiwa. Ni maneno yangu haya.
Lakini siku ya hukumu, na mimi ninayokuambia, nitasimama hukumuni, nitaulizwa, ulihubirije kanisani? Uliwaambia watu wangu vipi? Ukawapotosha, ukawafukuza watu kuzimu. Nenda na wewe kuzimu. Kwa sababu sina mbingu, sina mahali popote pa kwenda tofauti na kutoka hapa naenda kujilaza kwangu. Hata pale ninapoishi ni Mungu tu, neema yake amenipatia. Hata hapa ninapohubiria ni Mungu tu, kwa neema yake amenipatia. Ni lazima niseme kweli ili mimi niokoke, niokoe roho yangu na wale wanaonifuata. Ndio maana Paulo akasema munifuate mimi kama na mimi ninavyofuata Yesu Kristo. Sio kunifuata mimi kwa njia zangu, sio kunifuata mimi kwa akili yangu, fuata mimi kama ninavyofuata Yesu Kristo. Vile ni maneno ninayokuambia, achana na manabii wa uongo wanaokuambia mabaraka mabaraka bila kuponya roho yako. Achana nao. Tafuta eneo, si lazima uje hapa, bali tafuta eneo ya neno la Mungu ambako wanakufundisha acha kitu fulani ambacho kinaweza ikawa hasara kwenye roho yako baadaye. Sasa tuko Yeremia hadi 23, tumeshafika 17, tuko katika 18 ikasema, maana ni nani aliyesimama katika neno lake katika baraza la Bwana? Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyetia moyoni neno langu? Bwana anasema kwa hasira, ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia? Tazama hasira ya Bwana. 19, tazama tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake imetokea, ni zoruba ya kisulisuli, itapasuka na kuangukia waovu vichwani. Hasira ya Bwana itarudi hata atakapo kwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho mtalifahamu neno hili kabisa. Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikilizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema kwa hasira, zoruba, tufani, yani zoruba, yani ghadhabu ya Mungu inakuja juu ya manabii hao, juu ya watumishi na waumini wanaofuata watu wao. Tufani inakuja, yani ghadhabu ya Bwana itakuja kwa watu ambao manabii wanawafundisha mambo ambao hawajaambiliwa, lakini wangekuwa watu ambao wameambiliwa na Mungu, wangefundisha Mungu maneno ya Mungu na kuwageuza watu wa Mungu wapate kuacha njia zao mbaya na kuokoa roho zao, lakini hawawafundishi hayo kwa sababu hawajatumwa. Wako kwenye mbio ya kutabiri, mbio ya kufundisha. Umetumwa, umeitwa, unafundisha nini? Ama ni sifa zako, ama ni mawazo yako, ama ni feelings zako unazopeleka kwa watu. Kama umetumwa na watu na Mungu, fundisha. Usiseme serikali hapa kwetu Australia, bado hujatumwa na Mungu. Ujue mkuu wa dunia ni nani? Mungu aliyeanza dunia mwanzo, misingi yake anajua, na mwisho wa dunia anajua. Sasa ghadhabu ya Bwana, yani zoruba ya Bwana iko njiani inakuja, na haitakuja kwa watu walio safi, haitakuja kwa watu wanaojitengeneza, kwa watu wanaotafuta uso wake, kwa kanisa linalotafuta uso wake, kanisa linalosema kweli. Haina ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ya Mungu inakuja kuangukia kwenye vichwa vya manabii wanaohubiri na kufundisha, wanaotabiri na kufundisha ubatili maneno ya mioyo yao, na wale wote wanaosikiliza na kufuata matendo yao na mafundisho yao. Ghadhabu ya Mungu itakuja kwa sababu wanaonekana wana uovu. Ghadhabu ya Mungu itufani inayokuja kama kisulisuli itakuja juu ya vichwa vyao siku ya mwisho. Tunaweza tukadensi, tunaweza tukatusi wengine, tunaweza tukaishi na kulingana mapesa yetu tunaopewa na Centrelink na mambo mengine, lakini Yasiwe na thamani kwetu kushinda neno la Mungu. Hakuna serikali hapa duniani ambayo ina eneo ya kuchunga roho yako. Kwa hiyo ukiishi na kuharibu ndoa yako kwa sababu serikali inaweka ofisi ya kusema unaweza ukafanya divorce, kuna hukumu tufani ya Mungu inayokuja kama kwa upepo wa kisulisuli. Upepo wa kisulisuli ulionekana katika kitabu cha Kutoka wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, ulikusanya zile kware zote na kuwaletea wana wa Israeli. Ulikusanya kware zote, wana wa Israeli wakalilia Mungu, tunakufa Misri, tulikuwa tunakula nyama. Musa akaambiliwa na Mungu, Mungu kama ni nyama, Musa kama ni nyama wanataka watazipata. Kware zikaletwa na upepo wa kisulisuli, wana wa Israeli wakakamata nyama wakala hadi wakashiba, wakashindwa, wakaendelea na safari. Ndivyo inavyokuja ghadhabu ya Mungu kwa wale wanaokuwa na mahofu. Usifuate serikali na kuambia nini. Fuata Mungu, ndiyo serikali ya kwanza. Na serikali ya kwanza ya hapa duniani ambayo ya Amerika, ya Afrika, ya ulimwenguni isiyofuata neno la Mungu, na wao watahukumiwa na wao watakufa hivyo hivyo kama wewe ni mwanadamu kama wewe. Eti Mungu atasema oh, wewe ni rais ndio. Oh, wewe ni rais, ulikuwa rais duniani, ulikuwa na pesa duniani, ulikuwa unajulikana duniani, ulikuwa mtu mkubwa duniani. Sikuhukumu mwanangu, wewe ni sawa sawa na mimi. No. Kwa Mungu rais ni sawasawa na mlemavu. Kwa Mungu mlemavu ni sawasawa na msomi. Sote tuko level moja, ni watoto wake. Na tutakapohukumiwa tutahukumiwa kwa matendo na maovu yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuingie katika makanisa yanayoleta yanayookoa roho zetu, yanayookoa nafsi zetu, yanayofundisha mafundisho ya kutugeuza, kututoa katika njia potofu na kufuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza hii kitabu chetu cha mwisho, tutakwenda katika Mathayo 7, huyo huyo 7, Mathayo 7, Mathayo 7:15. Mathayo 7:15 inasema hivi. Tayari? Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inatuambia tujihadhari sasa na watu kama hao. Wanaweza wakata kwetu na Biblia, wanavaa mavazi ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ame papa. Bwana Mungu ameona. Bwana Mungu amesema utakufa baada ya siku 5, leta pesa ili tukuombee. Unaona, anaanza kukuingiza kwenye maisha ya mbwa mwitu, kukunyonya kile ulichokuwa nacho. Biblia sasa inatuambia tujihadhari, wataleta jina la Yesu Kristo, wataleta neno la Yesu Kristo, wataleta Biblia ili uwe mtego wa kunasa sisi tujue ya kwamba kumbe na hapo kuna Biblia, acha tuende. Sio kila mahali ambapo kuna Biblia ndiko kuna Mungu. Hata ukienda kwenye mahakama ya hapa duniani kwenye koti watakupatia Biblia. Hapa kupitia Biblia haimaanishi ile Biblia inawakilisha Mungu. No, kwa sababu wanaofanya hivi ni mashoga. Wanaosimamia, wanao hold ile Bible wanahukumu na kwa kutofuata haki, ni watenda dhambi, lakini wanatumia Biblia. Ni sababu nini? Waone na Mungu kumbe anatumika kwenye mahakama hii, na Mungu kumbe anafanya hiki, na Mungu hivi na vile, anasema uongo. Kama mahakama yanasimamia haki ya kweli, yangekuwa yanafuata na kuamua haki za kweli. Kuna kesi zingine watu wanafungwa hawana hatia. Kuna kesi zingine watu wanapigwa bili za hazina hatia, lakini kwa sababu kuna mtu ana pesa ametoa eneo rushwa eneo fulani, lakini bado mahakama imetumia Biblia. Na manabii wa uongo navyo hivyo hivyo wanakuja kwetu na neno, lakini wanaanza kubatilisha maneno, kubadili maneno yale yaliyosema katika neno, katika Biblia. Alianza hivyo baba yao muongo Shetani katika mazungumzo yake na Hawa. Shetani akabadilisha neno, amtakufa. Mungu, neno la Mungu linasema mtakufa, mkila mtakufa. Yeye akasema hapana, Hawa hamtakufa. Anatumia neno akageuza eneo moja tu, anguko la dunia likaja.
Atatumia neno akageuza mahali fulani, anguko la roho yako linafika. Hana haja ya roho yako, ana haja ya sadaka yako na zaka yako na ishara anayopewa na baba yake Ibilisi, apate pesa, awe maarufu, ajenge kanisa kubwa. Akishakuwa na kanisa kubwa, watu wengi wanasema Mungu amembariki, twende. Angalisho na makanisa makubwa mengine ni ya shetani, mengine ni ya manabii hawa wa uongo. Ndio maana Biblia ikatuambia tujitahidi, tujiazari na watu kama hao, sio tu kwa sababu ni kanisa ni kubwa, wamelipamba vizuri, wamelijenga vizuri. Nataka nivae kanguo eneo nzuri, mwabudu Mungu. Mungu, watu hawajajua asili ya Mungu. Alikuwa na uwezo wa kuzaliwa katika familia za Wafarisayo matajiri, lakini Mungu alizaliwa kwa randambaa, kwa bikira wa familia inayodharauliwa, lakini baadaye akaanza kufundisha. Watu wanajua Yesu, Yusufu hawezi akasomesha Yesu, Maria hawezi akasomesha Yesu, lakini Mafarisayo na watu wengine walianza kusema huyo sio Yesu mwana wa Yusufu ambaye amezaliwa na Maria, amepata wapi elimu hii ya kufundisha haya? Mwanzo wa Mungu anaanza kama hana nguvu, anamalizia na nguvu. Ndiyo asili ya Yesu Kristo. Alianza kama mjinga, amezaliwa eneo tofauti, eneo ya nyama ya wanyama, kwenye mifugo, kwenye hori la ng'ombe. Yesu amezaliwa kama maskini, kama si mfalme, kama si muumbaji, akakubali kujishusha. Asili ya Mungu ni kujishusha. Baadaye huyo huyo Yesu, watu wakashangaa, baada ya miaka mingapi, kama 30, akaanza huduma, ameanza kujionyesha, ana uwezo wa kufundisha. Msalabani akapewa majina, jina linaloshinda majina yote, kuanza na weakness, kumaliza na kuwa na nguvu za hali ya juu. Ndio asili ya Mungu. Na ukiwa kwenye kanisa usitamani kuanza na vingi, utaishia kwa manabii wa uongo kuomba mibaraka. Kwenye maisha usitamani kuanza na vingi, utaishia kuzunguka makanisa, nataka niombewe nipate baraka. Tuwe maangalisho. Mungu anatupatia formuli zote za kuishi kupitia hata kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Anza na vile ulivyo, tafuta Yesu pale ulipo, ishi maisha takatifu. Ukifa kwenye dunia hii unakuwa mshindi juu ya washindi. Kuna watakatifu walioshinda dunia hii ambao hawakuambatana na mambo hayo ya kuzunguka zunguka kutafuta upako, kuwekwa na kulala na wanabii ili wanaoshwa, eti wanaoshwa ndoto, wanaoshwa nyota. Hawakufuata hayo, walikaa kuliangalia neno linatuambia nini. Mungu wetu ni mwenye huruma, mwenye neema, anapona, anaponya, anainua. Kwa nini wewe nabii unaniambia ulale na mimi ndipo nitapata baraka? Hizo sizo baraka za Mungu, ni baraka za Ibilisi. Huyu sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Ibilisi. Ndivyo ndiyo matunda ambayo yatafanya sisi tuwajue. Wanageuza. Mwingine anahubiri ndoa ni yule unayoelewana naye, ni mtumishi wa Mungu, ni eti ni mtumishi wa Mungu. Ndoa ni mume wako wa kwanza, yule unayoelewana naye. Hata kama umeolewa baada ya kutoka kwenye ndoa 20 mkaelewana na mwingine, huyo sio ndoa yako, urudi kule ulikotoka kwa mume wako wa kwanza. Lakini nabii wa uongo anakuambia ndoa ni yule unayoelewana naye, kwani ndoa ni mbinguni? Achana na ule, akishindana achana naye. Oh yes, mnaitika. Ghadhabu ya Mungu inakuja juu yenu. Kuna upara, watu walio wanaojivunia nywele watajikuta wana upara, wanaojivunia minofu watajikuta ni mifupa, wanaojivunia weupe watajikuta ni weusi, wanaojivunia weusi watajikuta ni weusi zaidi. Jivunie neno la Mungu, jivunie neno la Mungu. Jihadhari na manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe.